Jamani, habari za saizi?
Salama kabisa.
Mmenitisha wazee, maana sikutarajia kama naweza nikakuta watu wengi namna hii lakini nawashukuru sana. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye anatuwezesha sisi wote kama binadamu kuweza kuishi. Lakini pia tumshukuru sana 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 nyinyi Watanzania wenzangu kwa sababu nyinyi ndio ambao mnafanya nchi yetu inakwenda. Bila nyinyi mambo hayawezi kwenda. Lakini pia niwashukuru waandishi wa habari kwa sababu mmenipa ushirikiano wa muda mrefu sana. Masikini kama mimi, mtu wa kawaida kama mimi, sina cha kuwalipa kwa sababu nimeanza sasa mwaka karibu wa pili nikifanya hizi harakati zangu kama mwanaharakati huru. Nyinyi waandishi wa habari ni watu muhimu sana kwangu mimi, lakini pia ni watu muhimu sana kwa serikali yetu, ni watu muhimu sana kwa bara la Afrika. Tunapokuwa tunajenga nchi lazima tujenge pamoja. Mimi na nyinyi lazima tujenge pamoja. Nawashukuru sana kwa ushirikiano wenu na sijui niseme nini, lakini nawashukuru sana. Mimi kwa majina naitwa mwanaharakati huru Cyprian Majura Musiba. Niko hapa kuzungumza na Watanzania wenzangu kupitia vyombo vya habari kwa sababu nimetuhumiwa na naendelea kutuhumiwa na watu wanaojiita wazee wa taifa. Narejea tena, na watu wanaojiita wazee wa taifa. Sasa nitamchambua mmoja mmoja katika hao wazee wa taifa. Ingawa mimi najua mzee ni mmoja tu, anaitwa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huyo ni mzee namba moja wa Tanzania. Wa pili anaitwa Abeid Amani Karume. Hao ni wazee wetu. Mzee mwingine anaitwa Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Mzee mwingine anaitwa Ali Hassan Mwinyi na mzee mwingine anaitwa Jakaya Mrisho Kikwete. Hao ndio wazee wetu ambao kwa namna yoyote ile lazima tuwaheshimu. Katiba inawalinda na kuheshimu na lazima tuwaheshimu. Sasa kumekuwa na mjadala, ndugu wa Tanzania wenzangu na waandishi wa habari mlioko ndani na nje, kuhusu mimi, kana kwamba mimi ni tatizo katika nchi yetu. Lakini mijadala kama hii ilikuwepo wakati huo wakina Balozi Dr. Wilbrod Slaa. Mimi sio wa kwanza kwa mjadala. Sasa niliwahi kusema kwamba kuna Watanzania wachache walioko ndani ya Chama cha Mapinduzi na wengine wako serikalini, lakini pia na baadhi yao wanashirikiana na vyama vya upinzani wakiwa na ajenda ya kuidhoofisha serikali ya Tanzania, serikali ambayo imechaguliwa kidemokrasia, serikali ambayo imechaguliwa kihalali na wananchi wa Tanzania. Nimetaja sana haya majina, nimeyataja sana mara nyingi, nimekuwa nayataja sana, na watu walidhani mimi ninataja tu majina ya wapinzani, lakini mimi nilisema siwezi kuongelea wapinzani peke yake, kwa sababu nchi hii inajengwa na Watanzania wote, wapinzani na sisi. Na kuna wakati niliwataja hao wazee wanaojiita wazee wa taifa, hawakuibuka. Nikawa nikasema kwamba kuna mikakati ya kutaka kumdhoofisha Mheshimiwa Rais kupitia mkutano mkuu wa CCM, wakaibuka. Sasa ninawachambua mmoja baada ya mwingine. Wa kwanza, mtakatifu huyu anaitwa Januari Makamba.
Kwanza kabla ya kuzungumzia habari zake, naomba niseme kwamba yaliyokuwa kwenye waraka yote hakuna hata jambo moja la maana. Ni mambo ya kitoto. January Makamba, huyu jamaa amekuwa na harakati nyingi sana. Ndio kwa sababu nimeandaa kitu hapa na ili nisitoke kwenye nani. Naomba niwaelezee namna January Makamba asivyokuwa mwadilifu na namna ambavyo ni sehemu ya watu waliofanya ufisadi katika nchi yetu, lakini kwa sababu ni mtoto anatoka familia ya kiongozi ni untouchable. Ilikuwa untouchable kwao kwamba masikini akikosea tunawakuta Segerea, lakini watu kama hawa watoto wa viongozi wakikosea wao wanakula bata, kazi na bata. Sasa utaratibu huo sasa haupo. Utaratibu huo sasa haupo. Nchini ya Watanzania wote, whether ni mtoto wa maskini au ni mtoto wa tajiri, ni Watanzania wote, wote wana haki ya msingi katika nchi yao. Sasa bwana huyu January Makamba kuna kampuni yake. Naomba niseme taarifa fupi ya mkopo uliotolewa kwa Bumbuli Development Corporation Limited, BDC. Kampuni ya Bumbuli Development Corporation BDC iliandikishwa tarehe 18 mwezi wa 10 2010 na kusajiliwa kwa namba 79283. Wakurugenzi wa kampuni hiyo ni Mheshimiwa January Yusuf Makamba na Najim Zuberi Msenga. Tarehe 2 Februari 2015 kampuni hiyo ilipewa mkopo wenye jumla kiasi cha shilingi bilioni 1 uliotakiwa kurejeshwa ndani ya miaka 5. Mpaka kufikia Juni 2019 kampuni hiyo ilikuwa imerejesha shilingi milioni 100 tu. Mfuko umefanya tathmini na kugundua kuwa mkopo uliotolewa kwa kampuni ya Bumbuli Development Corporation Limited ulikuwa na mapungufu yafuatayo. Naomba msikilize Watanzania wenzangu muone namna watu walivyotafuna nchi hii. Kulingana na masharti na taratibu za NSSF, kiasi cha juu cha mkopo kilipaswa kuwa shilingi milioni 51.02, lakini kampuni hiyo ilipewa shilingi bilioni 1, na kati ya shilingi bilioni 1 shilingi milioni 100 tu ambazo ni sehemu ya riba ndizo zilizorejeshwa mpaka sasa. Hakuna uhakika kuwa kiasi cha shilingi bilioni 1 kiligawiwa kwa wahusika, yani wanachama wa BDC walikuwa 133. Kufuatana na matakwa ya kipengele 2.17.2 cha NSSF cha mwongozo wa utoaji wa mkopo wa aina hii, leseni ya biashara iliyowasilishwa ni kutoka wilaya ya Ilala na sio Lushoto. Yaani kampuni ilisajiliwa Ilala sio Lushoto, lakini watu wako Lushoto. Tarehe 31 Mei 2018 mfuko ulipokea barua kutoka ofisi ya Tanga ikieleza kuwa ofisi ya BDC imefungwa. Mfuko umekuwa ukifuatilia deni hili bila mafanikio yoyote. Mnamo mwezi Machi 2019 mfuko uliandikia Wizara ya Kazi kuiomba serikali kuingilia kati na kumtaka Mheshimiwa January Makamba akiwa mmoja wa wakurugenzi wa BDC kulipa deni hilo. Hadi kufikia Juni 2019 deni la Bumbuli lilikuwa limefikia shilingi bilioni 1 karibu na milioni 500. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 1 ni mkopo halisi, yani principal, shilingi milioni 289 milioni laki saba hamsini na mbili elfu na mia tano hamsini na mbili nukta sifuri nne ni riba na shilingi 259 milioni 502 668.87 ni tozo, yani penalty. Januari anadaiwa bilioni 1 na milioni 500. Alichukua kwa ajili ya urais. Hiyo fedha ni ya wastaafu wa NSSF na mifuko mingine. Chukulieni angekuwa amechukua mwananchi wa kawaida, angekuwa Segerea. Ni sababu gani zinawafanya NSSF kwa mkurugenzi wake Erio anashindwa kwenda TAKUKURU, na kwa sababu ushahidi upo akaiombe TAKUKURU impeleke mahakamani January Makamba? Ni sababu gani? Mahakama na mahabusu zipo kwa ajili ya masikini tu.
Mahakama na mahabusu zipo kwa ajili ya familia maskini? Sababu gani inafanya huyu mwizi huyu, maana huyo ni mwizi huyu, kutopelekwa mahakamani na hizo fedha bilioni 1 na milioni 500, na wale watu 133 walioko Bumbuli hata mmoja kuweza kupata chochote? Sasa mimi kama mwanaharakati huru, na ninaomba sana Watanzania wenzangu mnielewe, situkani watu. Haya mambo hayakuwa kawaida, kwa sababu ukiwa CCM wewe uguswi, ukiwa mtoto wa kigogo wewe uguswi, wanaguswa watu wengine. Sijawahi kutukana mzee yoyote, ninazungumzia mapungufu ya hao wazee, ufisadi waliofanya na namna walivyoidhalilisha nchi yetu. Bilioni 1 na milioni 500 zingejenga madarasa mangapi? Zingejenga barabara ngapi? Zingejenga hospitali ngapi? Zingesaidia wanafunzi wa vyuo vikuu wangapi? Zingezalisha wakina mama wajawazito wangapi? Leo January Makamba yuko nje. Kwa nini asipelekwe mahakamani? Alitakiwa awe ndani, ashtakiwe. Sasa jambo lingine linalomhusu bwana, wakati yuko Forest pale sekondari, kuna rafiki yake mmoja alikuwa anaitwa Caesar, alipigwa risasi kwa ujambazi. Naomba January ajibu, huyo Caesar huyo ni rafiki yake au sio rafiki yake, na kwa nini aliuawa? Na yeye akapigwa risasi chini ya kisigino hapo, kabla ya mzee wake kumhamisha hapo Morogoro Forest kumpeleka huko kwenda kusoma nje ya nchi. Kuna watu walikuwa wanataka kuwa marais waje watuvurugie nchi hii kabisa. Mtu hata aibu anataka kuwa rais, jambazi anataka kuwa rais. Mambo ya ajabu kabisa. Mzee Yusufu Makamba alishiriki kuuza ardhi na jengo la CCM mkoa wa Dar es Salaam kwa kampuni moja ya mafuta inaitwa Oilcom, wakati huo akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa. Aidha, alihusika na kuharibu taswira nzuri ya Chama cha Mapinduzi kwa kukidhoofisha na kugeuka kuwa chama kisicho na sifa wakati akiwa katibu mkuu wa CCM kwa kuruhusu rushwa, ufisadi bila kujali historia iliyotukuka ya chama hicho. Alishiriki kuuza kadi za CCM kama njugu wakati wa kipindi chake, jambo ambalo lilipelekea CCM kupata wakati mgumu na wagombea wasio na sifa. Ukipita pale Kariakoo umevaa shati la CCM wanakutukana fisadi, mwizi. Nani asiyejua hilo? Kwamba CCM kilikuwa kimekufa? Nani asiyejua? Makamba aje ajibu hizi hoja, sio kulalamika. Chama cha Mapinduzi kilikosa weledi wa kuongoza nchi hii kwa sababu ya sifa iliyokuwepo hapo nyuma kabla ya Rais Magufuli ajaje. Ilikuwa rushwa, ufisadi, dharau kwa watu. Watu walikuwa wanabambikiwa makesi. Yaani mtu wale maskini wale walikuwa wanabambikiwa kesi tu, mahabusu mle walijaa tu watu maskini kwa sababu ya kipindi chao cha kina Makamba. Leo hii Mheshimiwa Rais Magufuli ameondoa Bunda pale kwa mfano, walikwenda gereza la Bunda, kulikuwa na kesi watu wamebambikiwa 47. Watu wako mahabusu 47 gereza la Bunda. Mheshimiwa Rais Magufuli amefuta zote, kawaondoa gerezani, na ni nchi nzima. Sasa hivi watu wanadhaminika, hakuna kesi isiyodhaminika. Kama sio Magufuli, hawa wanyonge wangeishije hawa? Magufuli ndiye amewafanya wanyonge wawe na furaha, wawe na amani. Wakati wa kina Makamba, mifuko ya simenti akienda kwenye duka la Wahindi anaenda anachukua tu mifuko 100, 200. Mimi ni katibu mkuu wa CCM bana. Anachukua tu. Rasilimali zote za chama wameshiriki kuziuza wao. Mheshimiwa Rais Magufuli amerejesha zote. Halafu mimi nikisema wanasema natukana wazee. Ni mzee gani huyo? Na Nyerere tutamuita nani? Mheshimiwa Nyerere, Mheshimiwa Mkapa tutamuita nani? Mheshimiwa Mwinyi tutamuita nani kama wao ni wazee? Kwani Chama cha Mapinduzi kilikuwa na makatibu wangapi tangu historia yake? Kwa nini Makamba na Kinana? Kwa nini? Kwa sababu walitumia ofisi ya umma kufanya biashara na rushwa ikatamalaki wakati wao. Abdulrahmani Kinana. Naomba muwe wavumilivu maana hamjazoea. Alishiriki kuuza ardhi, alishiriki kuwatukana mawaziri mizigo. Nafikiri mtakumbuka Kinana alikuwa akizunguka anasema mawaziri mizigo, mawaziri mizigo, mawaziri mizigo. Akaleta taharuki katika serikali ya awamu ya 4.
Nani alimtuma akawatukane mawaziri kwamba ni mizigo? Alikuwa na kashfa ya kuwa miongoni mwa Watanzania waliojihusisha na ujangili, madawa ya kulevya na muuzaji mkubwa wa Mandrax. Hiyo haijathibitika, lakini ndio zilikuwepo kashfa hizo kwamba Kinana anashiriki kuua tembo wetu. Chadema amesema sana, Dr. Slaa. Wewe, kitu ambacho kinashangaza sana, haya mambo mimi nayasema yalikuwa yanasemwa. Wanasema tunatukana wazee. Leo mtu mmoja yule ambaye kamchukulia marehemu Filikunjombe mke wake sio Zitto Kabwe anamtetea Kinana leo. Zitto Kabwe huyo. Kabisa. Yeye ndio alikuwa anaongoza mashambulizi ya Kinana kuua tembo. Tembo wetu wote walikuwa wanakufa kule. Walikuwa wanakaribia kuondoka, faru wanataka kuondoka wote. Twiga wanapakiwa kwenye ndege wanakwenda huko nje. Leo Zitto anatetea mambo hayo kweli? Is nonsense. Yaani Zitto angekuwa karibu ningempiga kibao. Mimi nawaambia kweli. Ni mjinga kabisa. Wao ndo walikuwa wanapiga kelele kuhusu ufisadi na wizi, CCM mafisadi wizi. Leo anakuja mwanaharakati huru kutoka familia maskini kabisa, situmwi na Ikulu, situmwi na serikali wala CCM. Naomba nirudie tena, mimi naongea hapa, situmwi na CCM, situmwi na Ikulu wala serikali. Serikalini kuna msemaji anaitwa Dr. Abasi, Ikulu kuna msemaji anaitwa Msigwa, CCM kuna msemaji anaitwa Polepole. Mimi ni mwanaharakati huru. Katiba ibara ya 18 inaruhusu Watanzania kuongea bila kuvunja sheria, na mimi naongea kwa nia njema sana. Nani asiyejua kwamba Kinana alikuwa na meli ilikamatwa huko inaenda Italia ikiwa na meno ya tembo? Kinana alihusika na uuzwaji wa mtambo wa kuchapa magazeti wa CCM. Hizo ndio hoja ambazo wanatakiwa waje wajibu, sio kunishambulia mimi. Ule mtambo uliuzwaje? Waliuzia kampuni inaitwa Jamana Printers na huko Mwanza huo mtambo. Waje wajibu hizi hoja, sio kunishambulia mimi mwanaharakati. Alihusika na upotevu mkubwa wa mali za CCM na alihusika katika mikataba mibovu iliyoingiza chama kwenye madeni makubwa. Alihusika na ukopaji wa pesa za uchaguzi zaidi ya bilioni 10 ambazo zilikuwa zinachangwa kwa siri bila kumhusisha mgombea wa chama. Zilikuwa zinatoka kwa Wachina na baadhi ya wafanyabiashara wenye asili ya Asia na makampuni makubwa ya nje. Nawaambia vumilieni, hii ni dawa, ngoja iwaingie. Kinana ajibu kuhusu mashine za kufulia zilizoletwa kama msaada wa wahisani kwenda kwenye hospitali ya Mount Meru, lakini msaada huo ukayeyuka, akampa mdogo wake anaitwa Ahmed Nuru Kinana ambaye alifungua dry cleaner moja maarufu sana maeneo ya Metropole pale Arusha, inaitwa VIP. Haya ndo ya kujibu, wajibu haya. Waspaniki. Anahusishwa na kampuni ya kitalii ya Atmas pamoja na kampuni ya Ophir Energy ambazo zilipata mkopo kutoka Exim Bank, mkopo wa dola bilioni 1.5. Hawa watu walikuwa na nchi hii walikuwa wamefanya tu kama chaka hivi. Mkopo wa dola bilioni 1.5 dola kutoka Exim Bank. Hizo hela zilikwenda wapi? Anakuja rais ambaye walimhitaji muda mrefu, anajaribu kusema jamani, tufanye kazi, mambo ya dili imeishia hapo. Mheshimiwa Rais Magufuli halali, anatembea mabarabarani kila siku ya Mungu. Kila siku yuko mabarabarani, anaongea na watu, anaongea na wafanyabiashara, anaongea na watu wa madini, anaongea sasa hivi ataongea na wafugaji. Mnataka rais wa aina gani katika Tanzania? Hakuna mtu anayedharau wazee, lakini wazee wapo na wazee wengine hawana busara wala hekima. Tanzania na rasilimali zake hizi ilikuwa mbali sana. Umri wa Tanzania ukijumlisha na kilichopo haviendani. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya watu kama akina Kinana, kwa sababu walikuwa CCM, wao walikuwa waguswi, wakina Makamba wanakwenda misaada inakuja kutoka nje, wanachukua inakuwa ya kwao, wanafanya biashara zao, wanafanya kwa maslahi ya watoto wao. Nchi hii ina watu wengi. Umaskini huu, hawa watu ni miongoni mwa watu waliosababisha umaskini wa nchi yetu. Hivi naongea vibaya? Hivi Watanzania mkiwa huko pembeni mnaongea jamani, yani ufisadi huu, yani hawa watu ni mafisadi. Mkipata mtu wa kuwazungumzia kwa uwazi, na nyinyi mnaungana na hao wezi.
Sasa amekimbilia nini? Kinana sasa hivi sikakimbia, yuko nje huko. Na kama hamjui, Kinana ni raia wa Canada na ni raia wa Tanzania. Wewe ulishawahi kumwona mke wa Kinana hapa Tanzania? Au watoto wake? Mnawajua? Sasa hivi yuko Canada na ni raia wa Canada na hawezi kurudi kwa sababu aliyoyafanya katika nchi ni mazito. Na mimi naongea kwa maslahi yenu. Nikifa hamtonisahau, mtasema jamaa alikuwa anaongea ukweli, kwa sababu wote tutakwenda tu chini. Wote tutakwenda tu. William Ngeleja. William Ngeleja alionekana akinitukana sana kwenye ile tape, amenitukana sana mimi. William Ngeleja kanitukana sana. Lakini William Ngeleja ni sehemu ya watu walioitikisa serikali ya awamu ya 4 kwa ufisadi. William Ngeleja. Na labda kama mimi nashangaa sana Rugemalira uko jela na bila thesi, lakini Ngeleja yuko nje na sielewi kwa nini. Ngeleja anatakiwa ajibu hoja hii na naomba ujumbe umfikie. Mke wake akiwa waziri wa nishati na madini waliiba bilioni 1. Mke wake akaiweka kwenye begi, akawa anataka kwenda uwanja wa ndege pale aipeleke Kenya, kwa sababu serikali zile zilikuwa za kazi na bata. Mtu mmoja aliyekuwa pale uwanja wa ndege akamwambia, bwana, hizi hela unazipeleka wapi? Sikilize, kwa kukusaidia tuna, kwa sababu mume wako ni waziri wa nishati, kapitie mpakani Kenya na Tanzania. Huyo mama, yani mke wa Ngeleja, akachukua fedha zake akaenda mpakani mwa Tanzania, akaenda kuzificha Kenya, mke wa Ngeleja. Alafu na yeye anahusika eti naye anamkejeli rais. Ngeleja leo anamkejeli rais. Hivi mimi ningekuwa haki ya Mungu. Ngeleja unamkejeli rais leo? Nape Nnauye. Nafikiri hakuna asiyejua kwamba aliwahi hadi kumwambia Lowassa kwamba atakufa muda wowote. Ana PhD ya kutukana wazee. Yaani ana PhD ya kutukana wazee. Leo yeye ndo anatengeneza waraka wa kuleta mkanganyiko kwenye serikali ya awamu ya 5. Nani asiyejua kwamba yeye ndo alikuwa anaongoza kutukana wazee? Aliuza mtambo wa CCM wa kuchapa magazeti. Nape Nnauye. Ajibu hayo. Ajaribu kujibu hayo. Aliwahi kumuita Lowassa kwamba atakufa muda wowote tu. Lowassa mpaka leo yupo anadunda. Mbona wakuoja hayo? Mbona tukaona waraka? Nani alikuwa na jeuri kama Nape? Yeye ni nani? Kwamba yeye, yani kuna watu wanajiona kwamba wao ndio walimsaidia Mheshimiwa Rais kuingia Ikulu. Mheshimiwa Rais alichaguliwa na Watanzania. Mheshimiwa Rais wa Tanzania wote walimchagua. Ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna utaratibu. Na Mheshimiwa Rais Magufuli alijiuza mwenyewe kwa sababu akiwa waziri wa ujenzi alijiuza. Akiwa waziri wa mifugo na uvuvi alijiuza, kwa maana alifanya kazi. Alikuwa ni kati ya mawaziri bora. Na utafiti ulifanyika na taasisi mbalimbali kwamba Mheshimiwa Rais wa sasa akiwa waziri ndiye alifaa kuwa rais wa nchi hii kwa sababu alikuwa waziri bora. Mheshimiwa Jakaya, labda niwarejeshe nyuma, aliingia kwa asilimia 81 Ikulu awamu ya kwanza. Awamu ya pili akaingia kwa asilimia 61. Lakini wakati anakabidhi kijiti huyu bwana mkubwa wa sasa, kwa sababu alikuwa na sifa ya kwake mwenyewe, akapata asilimia 58. Lakini katikati hapa kulikuwa na wimbi gani? Ukweli lazima tuwe wa kweli. Tulipotoka tulijikwaa. Ukiamka asubuhi ufisadi, ukiamka asubuhi rushwa, ukiamka asubuhi majambazi wamechukua fedha asubuhi, ukiamka asubuhi si twiga anapigwa kwenye ndege, ukiamka asubuhi si kuna tatizo hili, mikopo huko vyuoni, maandamano, si kila sehemu. Mwisho wa siku Chama cha Mapinduzi kidogo kikose uhalali wa kuongoza nchi hii. Waliosababisha hayo ni hao hao. Tumempata rais mwema anayependa nchi yake, anayependa watu wake. Na January Makamba aliwahi kusema tunahitaji rais dikteta. Mheshimiwa Rais Magufuli sio dikteta, lakini mimi nadhani tunatakiwa tuwe na rais dikteta. Nchi ndio itakwenda. Kama mtu anaweza kuchukua bilioni 1 na milioni 500 na anagomba kurudisha na hakuna TAKUKURU kumuona, hivi ni halali hiyo? Unajua, nitaonyesha barua ambazo zimetoka, yani kaandikiwa, pamoja na kwamba ofisi ya waziri mkuu kupitia kwa waziri yule anayehusika na bunge Mhagama Alimwandikia barua, tunaomba ulipe hizi hela, amewagomea. Barua ninazo hapa, maana mimi si bumbi bumbi, barua zipo. Leo hii mtu anachukua dola bilioni 1.5 kutoka Exim, hakuna anayeguswa. Hivi nchi hii, wananchi wenzangu, mimi naomba mnielewe sana. Sina ubaya na mtu yoyote, sina ubaya na kiongozi yoyote, lakini nchi hii ililiwa sana. Kusema hivi sio kwamba nawadhalilisha. Angalieni hospitali zilivyokuwa, angalieni mashule yalivyokuwa, angalieni kwenye maji yalivyokuwa. Baada ya Mwalimu Nyerere kufariki, ukaja kitu fulani ambacho hakikuwa kizuri sana. Lazima tuwe wazi. Mwalimu Nyerere aliweka utaratibu wa Watanzania wote kufaidi rasilimali zao. Ulikuwa ni utaratibu na ulikuwa ni utaratibu kupitia Azimio la Arusha. Wakaja wakaondoa elimu zetu, wakaua mashule ya serikali, mashule ya serikali waliyaua, wakajenga ya kwao. Elimu yetu ya Tanzania wakaiua, wakajenga ya kwao. Wakaua vituo vya afya na hospitali na kila kitu, wakajenga hospitali zao. Mabarabarani humu wakatulia reli ya kati, wakaua kabisa kabisa, na waliua, wakaleta maroli ya kwao, waliua. Na mimi nashangaa kwa nini wako nje, sielewi ni kwa nini. Leo Mheshimiwa Rais Magufuli amenunua ndege. Nyerere aliacha ndege 11, hawataki. Rais Magufuli anajenga SGR, hawataki. Stiegler's Gorge hawataki. Vituo vya afya kila sehemu vinajengwa, hawataki. Wanataka rais wa namna gani? Wanataka rais mpigaji? Au Watanzania tulizoea kupiga, pengine Watanzania tulizoea kuibiwa ibiwa hivi ndio tunapenda. Naomba Watanzania wote tulizoea kuibiwa ndio tunapenda. Yani sisi mtu akiiba ndio tunamuona wa maana. Mtu akifanya kazi anaonekana hafai. Rais Magufuli tunapaswa kujivunia. Ni fedha ngapi zilikuwa zinapotea safari za viongozi kwenda nje? Kwenye madini mle. Watu wa CCM walikuwemo kwenye madini mle, ndio walikuwa wanafanya mambo ya ajabu, na wapinzani walikuwa wanasema haya mambo. Leo wapinzani wanaungana na CCM tena kwenye madini, bahari kuu, kwenye maziwa huko, walikuwa na makampuni yao yanavua samaki yanakwenda Ulaya. Watanzania tunakula makapi. Leo si tunasema vitu vya msingi sana kwa ajili ya taifa letu. Watu wananiona mimi kwamba sina nidhamu. Mimi nadhani watu wa CCM wanapaswa kunishukuru, watu wa serikali wanapaswa kunishukuru kwa sababu mimi nawasaidia wao, na hata wapinzani wanapaswa kunishukuru kwa sababu niliwahi kusema Mbowe anachukua fedha za chama anatumia kwa yeye binafsi, lakini chama hakiendelei. Ile ni ofisi ya kukaa Chadema ile. Tuachane, hiyo sio ajenda. Leo ni ajenda ya hawa jamaa. Bernard Camillus Membe anasema mimi naongea ongea sana, sichukulia hatua na vitu kama hivyo. Huyu mtu anaendelea kupiga simu Zimbabwe na DRC Congo, makampuni ambayo yanakuja kuwekeza hapa Tanzania anayashawishi yaondoke yakawekeze nje. Huyu ndo kinara wa kumkejeli Mheshimiwa Rais Magufuli. Kinara huyu joka la kibisa. Leo Zitto anataka kumchukua eti huyu ndo awe mgombea wake. Hivi Membe nikigombea naye mimi atanishinda kweli? Ana mahoteli kule Mtwara kule na Lindi. Walikuwa na mahisa humu kwenye makampuni, bomba la mafuta humu, wale watu walioletwa wale kuchimba gesi pale Mtwara walikuwa na hisa kwenye makorosho haya makango ambao wanaita, walikuwa na mahisa humo. Hawa watu wanataka kumtoa kwenye reli kiongozi wetu wa nchi ashughulike na wao, alafu ashindwe kutekeleza miradi waje waseme. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, yuko imara kweli kweli, na hata hawasikilizi. Kuna watu wanasema yani bila wao, watu wa ovyo kabisa. Ndugu wa Tanzania wenzangu, Membe ameshiriki kile kiwanda cha simenti 100% kuchukua zile fedha. Ushahidi wa kimazingira unaonyesha. Yaani unajua tatizo la nchi yetu hii, na mimi wakati mwingine TAKUKURU hata wasi waelewe. Hivi eti kisa alikuwa waziri wa mambo ya nje hawezi kukamatwa. Wanapinda pinda hivi. Mbona hao watu maskini mnawakamata tu? Yaani mtu tu kaonekana amekula milioni 30 anakamatwa. Huyu wanapinda pinda tu. Tena wengine ndo wanapiga na simu kabisa, oya mzee, kuna nani ya kuja kukamata huko. Hivi nchi inaliwa kijinga.
Watoto wetu wanasoma hovyo. Rais Magufuli sasa hivi ukienda kwenye masekondari, kwenye hospitalini anafanya vitu vikubwa sana. Halafu eti hawa watu wanashirikiana tena kutaka kumdhoofisha. Nikisema mnasema natukana wazee. Kweli? Tuko serious na kumsaidia rais kweli? Ndio maana nikasema yani Watanzania kwenye kila idara na kwenye vyombo vyote ndani ya chama wamsaidie rais kwa vitendo. Rais anajenga miradi mikubwa, ni kwa maslahi ya Watanzania. Ile reli ikiisha, wapande Wasukuma tu, watapanda Watanzania wote. Sasa hivi amepelekea reli kule Wachaga kule, kawapelekea reli kule. Ilikuwa imekufa miaka 18. Wamekwenda kule. Sasa hivi watu wanafanya biashara kule. Hayo hamyataki. Mlizoea yani watu wapige pige tu. Anajenga kivuko kule Nyasa, tayari kimeanza kufanya kazi ziwa Nyasa. Meli kubwa. Juzi mmeona Mwanza pale anampigia katibu anasema lete haraka vifaa hivyo reli ijengwe Ziwa Victoria. Watanzania tulizoea kuibiwa ibiwa na kuchekewa chekewa tu. Mtu anakwenda Ulaya mara 50. Yaani serikali ya kina Membe nusu walikuwa Ulaya, nusu walikuwa Tanzania. Serikali ya Magufuli iko Tanzania na inafanya kazi leo, kesho na hata milele. Wanataka rais wa aina gani? Mwisho taruhusu maswali. Kuna gari inanifuatilia. Kuna mtu anaitwa Emmanuel Nchimbi na mimi siwezi kuacha kumsema kwa sababu ndiye anafanya mipango yote hii. Hiyo gari ni Prado jipya. Humo ndani ya hiyo gari kuna Wasomali wawili. Max Mero wa Jamii Forum na Nchimbi na Membe. Hiyo gari ni nyeusi, namba zake ni T 982 DAZ. Imenunua pale Morocco Mataa kwa Pakistani pale. T 982 DAZ. Lakini ikifika usiku wanabadilisha namba, wanaweka fake. Wale jamaa wanatembea na silaha mbili, wananitafuta. Yaani kila anakokwenda wapo. Na mimi nishasema kufa kupo, wote tutakufa, hakuna atakayepona. Lakini kwenye maslahi ya nchi hii huwezi kuogopa kusema. Kwa sababu utaratibu ulikuwa ni kwamba ukiwa CCM eti huwezi kusema. Mheshimiwa Rais wa awamu hii anataka watu waseme, hata yeye wanamsema. Utaratibu ni kwamba ukiwa CCM, ukiwa mwizi haugusu. Usipokuwa CCM unagusu. Utaratibu huo haupo. Mshukuruni Mheshimiwa Rais huyu. Mimi nawaambia Watanzania, hamtopata rais kama huyu. Kama mlisema yule bwana ni dhaifu, mkasema kuna watu wanachekewa chekewa, mnapata rais Ikulu pale hakuna biashara. Kwa mara ya kwanza baada ya Mwalimu Nyerere pale Ikulu kulikuwa na mambo pale. Kwa mara nyingine Ikulu pale hakuna biashara na hakuna anayekwenda ovyo ovyo. Hakuna mtu anakwenda Ikulu ovyo ovyo sasa hivi. Oh, mimi bwana unanijua mimi? Haipo tena. Akamatwa pale mataa amejaza labda meno ya tembo, simu inapigwa, mwacheni huyo. Hiyo haipo tena. Kuoneana hakuna. Mnataka rais wa aina gani wa Tanzania? Mimi ninasema kwa mtu ambaye namuona kabisa tulimuhitaji kwa miaka mingi. Lakini watu wanapofanya ufisadi lazima wasemwe, na ndio maana kina Zitto amekuwa na bumba bumba tu, anakwenda kule anatengeneza anasambaza kwenye mitandao kule. Mheshimiwa Rais, nani hapa? Tuambiane, nani anajua familia hata watoto wawili tu wa Mheshimiwa Rais wa sasa? Mnasikia watoto wa rais wanaongea ongea ovyo hapa, na wenyewe ni marais kama tuliozoea. Watoto wa Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano hata hawajulikani. Mke wake yuko hapo, yeye ni kuombea watu tu, anaombea amani na wazee. Lakini First Lady ilikuwa ni biashara. Baada ya Mama Maria kuondoka, watu wakawa wanafanya mambo yao tu. Sasa mambo yao ni mazito kuyaongea, lakini imefikia kipindi kwa maslahi ya nchi yetu lazima Watanzania tubadilike. Yaani twende na wimbo wa serikali ya awamu ya tano ambayo haitaki wizi, haitaki kuonea watu, haitaki Watu wanyanyaswe. Mheshimiwa Rais anasimama barabarani, anakutana na mlemavu hapo, anatoa hela hapo, unaenda kajenge nyumba au unaenda kafanye hichi. Anafuatilia vyombo vya habari vyote. Waandishi wa habari, msaidieni Mheshimiwa Rais wenu. Mheshimiwa Rais huyu tumeletewa, yani ni zawadi na lazima tumlinde. Na Rais Magufuli anatakiwa alindwe na Watanzania wote bila kujali itikadi zao. Wapinzani na watu wa CCM wote wana haki ya kumsaidia Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kusema ukweli, sio kuonea mtu. Mimi hapa sionei mtu. Ndio maana nimetaja hawa wazee wenu waje wajibu hoja hizi. Hawa waliotoa waraka hawa waje wajibu hoja, sio kuniataki mimi. Waje wajibu hoja tu. Mimi sidharau mzee, situkani mzee. Walitukana sana wao, wakamwita Lowassa amekufa. Sijawahi kutukana mtu. Mimi ninatoa mapungufu yaliyokuwepo kwenye serikali zao. Wamwache rais wa sasa afanye kazi yake. Waje wamjadili akimaliza muda wake wa miaka 10 kwa mujibu wa taratibu zao na kwa mujibu wa kanuni za CCM, kanuni. Kwa sababu viongozi hao walioandika waraka na vijana wao walitakiwa wafukuzwe immediately. Kwenye kanuni na katiba ya CCM, kukiwa na mwanachama anayeonekana kukwamisha maendeleo ya chama chao, mwanachama ni kwa mujibu wa sheria yao anatakiwa afukuzwe wanachama. Sasa mimi nawashauri sana CCM, fukuzeni hao, watawaribieni chama, na kama muamini, ngoja twende kwenye uchaguzi. Wameanza vikundi vikundi na vikao vyote vya hao wazee wanakaa kwa Kinana. Labda kwa sababu nimesema sasa hivi hawatokaa tena, maana Kinana kaishakimbia. Ameenda nchini kwake huko Canada huko. Yule harudi tena hapa Tanzania. Sasa mambo kama haya tuyaseme, tumsaidie rais. Mnataka tuongee nini sisi? Mnataka rais wa aina gani? Anakwenda kwenye bwawa la umeme sasa hivi. Nyie mnataka vitu vya aina gani? Hatuwezi kurudia rudia faida za kuwa na rais kama huyu. Mambo aliyoyafanya ni mengi. Ni mengi sana aliyoyafanya. Hata kilomita za barabara tukaishajenga ndefu kuliko huyo aliyepita. Ndio hakuna, sio kwamba wala hakufanya kitu. Unajua lazima tu msinitafasiri vingine. Mimi nazungumzia wote wamefanya kazi nzuri. Wote walipita wamefanya kazi na serikali zote zimefanya kazi. Lakini tunaangalia kilichokuwepo ambacho kilikuwa kinakwamisha maslahi ya nchi hii. Nchi hii ilikuwa iendi, umri wake ni mkubwa. Yaani watu walikuwa wanajiangalia wao na matumbo yao tu. Wao na matumbo yao tu, wao na familia yao. Mmempata rais anayekuja kuhangaika na nyinyi wa Tanzania. Anawapenda wa Tanzania. Hiyo reli ya kisasa tutapanda wote, tunafika Mwanza masaa 5 tuko Mwanza, tunaingia pale Bunda, tunafanya mambo yetu. Unachukua samaki unarudi Dar es Salaam. Mtu anatoa mchicha hapo Dodoma analeta Dar es Salaam, Kariakoo, anarudi. Hayo ndio maisha, ndio maana ya vitu. Hakuna serikali yoyote ambayo inamwekea Mtanzania pesa mfukoni, haipo. Hata Marekani kuna watu wanalala kwenye vibambaza Marekani. Marekani kuna watu wanapigwa marisasi kila dakika 10. Marekani wanakufa watu karibu 20. Marekani ilishambuliwa na Osama bin Laden. Pamoja na kuwa na security kali sana dunia nzima, kiuchumi na kijeshi, walipigwa na Osama bin Laden. Why Tanzania? Tanzania ikitokea tatizo kidogo utasikia yani huyu ni vitu vya ajabu sana. Lazima Watanzania tubadilike. Lazima tubadilike. Watanzania lazima tubadilike, tumsaidie rais wetu. Amejitolea, amejitoa muhanga. Viongozi wengi Afrika hawaangalii familia zao, wanaangalia familia zao. Wengi sana wanasahau wananchi wao. Magufuli anaangalia wananchi wake, familia yake. Kama iko huko mtoto, wewe si umesoma, fanya kazi huko. Yeye anadili na Watanzania kuwaletea maendeleo. Tunataka rais wa aina gani? Afrika watu walizoea eti kila siku wanaenda kuomba Afrika, wanaenda kuomba Ulaya. Kila siku rais atoke hapa Tanzania akaombe Ulaya. Ndio Watanzania wanapenda. Mnampata rais anakusanya kodi. Mwalimu Nyerere alisisitiza kodi. Rais Magufuli anakusanya kodi. Watanzania hawataki, hawakuzoea kukusanya kodi. Watanzania walizoea kuibiwa. Rais anajenga mabarabara interchange Ubungo. Watanzania sio hatukuzoea, na hayo pia wanakejeli. Sasa wanataka mambo gani? Najua ni Watanzania wachache na ni familia chache. Asilimia 99 ya Watanzania wanamkubali Mheshimiwa Rais. Maybe labda Zitto mwenyewe anaweza kuwa anamkubali kimoyomoyo, lakini kwa nje anaonyesha hamkubali. Lakini kule sasa hivi ukienda Kigoma kule kuna mabarabara tu ya lami yanajengwa kule.
Wapinzani, bahati nzuri mimi naongea nao sana, ni rafiki zangu kwa sababu pia nimewasaidia kwenye chama chao, hususan Chadema. Yani hela zinaliwa, hakuna kinachoendelea. Wanakuja wananipongeza mimi wapinzani, wanasema unaongea mambo mazuri sana, unatusaidia mzee, sababu hata kwetu kuna shida. Kwa hiyo wangenipongeza, sio kunitafuta wanipige risasi. Sasa hii email nimebahatika kupata hata email hii hapa. Ni mawasiliano ya Max Mero na Nchimbi. Alafu Nchimbi anamwambia Mero baada ya mwezi mmoja tu MUSIBA anakuwa hayupo duniani, atakuwa yuko ameshakuwa marehemu. Sasa ajiulize nimepataje email yake hii? Na mimi sio mtu wa kawaida hivi, mimi naongozwa na Mungu. Nimepataje email? Na hii gari nimeiona inayonifuatilia kuniua. Sasa nisije nikawapa advantage watu wengine, na nimewafungulia kesi. Kesi namba hii hapa. Nchimbi, Membe na Max Mero wa Jamii Forum. Nimewafungulia kesi Bunda. Hii hapa. Na mimi naomba serikali inisaidie. Inisaidie kwa kuwahoji hao. Mimi sifanyi kazi mbaya. Ninafanya kazi ya kusaidia rais wangu na wananchi wenzangu na Tanzania kwa ujumla. Nchi hii ikigawanyika hatutopona. Hakuna jirani atakayetupokea. Usalama wa nchi yetu uko mikononi mwetu. Kuna pumbavu mmoja anaitwa Kubenea alikuwa naye anazungumzia, anawatetea hawa. Wakati gazeti lake ndio lilikuwa linaongoza kuwasema haya, naye anasema mimi. Nani asiyejua? Yeye ndo alikuwa anawasema kila siku wezi, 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 wezi. Leo naye anawatetea Kubenea. Pumbavu kabisa huyu. Kwanza sio Mtanzania huyu. Sio alitokea wapi? Na yeye anawatetea eti. Marekani ili udugue. Kulikuwa na sheria nchini Marekani, kulikuwa na sheria. Lazima uende mahakamani ukitaka kupata siri za mtu. Yaani kulikuwa na sheria mpaka mahakama iruhusu. Baada ya kushambuliwa na Osama bin Laden nchini Marekani, simu zote zinasikilizwa zote. Kumbukeni Angela Merkel wa Ujerumani aliduguliwa na Marekani hao hao, akalalamika. Leo Kubenea hata ajui, ni mwandishi yule. Kwa maslahi ya nchi na kwa maslahi ya usalama wa nchi, kusikilizwa simu ni wajibu. Ulaya wanasikiliza, Asia wanasikiliza, kote kote ni wajibu. Na mimi nasema vyombo vya ulinzi na usalama, haya mambo hata sio ya kuogopa. Bila vyombo vya ulinzi na usalama nchi hii isingekuwa hapa. Wale watu hawalali, wanakaa humo kwenye mamitambo, wake zao wanalala wenyewe. Wao wanataka kujua kwamba nchi inaendaje. Halafu na hoji kuhusu vyombo vya ulinzi. Hivi leo hii Tanzania Mwalimu Nyerere asingevijenga vizuri hivi vyombo, tungekuwa hapa leo? Makamera haya yangejaa hapa. Si mngesikia tu mabomu yanapigwa huko, yanapigwa huko, yanapigwa huko. Tunao wajibu wa kuwasifia na kuwatetea askari wetu, na wenyewe wanadamu. Askari wetu tuwalinde kwa sababu ndio wanaofanya nchi inakuwa na amani. Kubenea anaenda kuzungumzia vitu nonsense kabisa, pumbavu. Ni nchi gani ambayo unaweza ukazungumzia rais usisikilizwe? Unapanga mipango ya kumhujumu rais, mipango ya kumpindua rais, halafu vyombo vya ulinzi na usalama vimekaa tu hivi. Ni nchi ipi duniani kote? Ili nyinyi na familia zenu na wake zenu muwe salama, lazima askari wetu wasilale na walali. Tanzania ina vyombo vizuri na vyenye hekima na busara na vyenye weledi. Ndio maana mpaka leo tupo sana. Kwa hiyo wananchi wote wa Tanzania waungeni mkono askari wenu, hawana matatizo, wapo kwa ajili yenu. Muungeni mkono Mheshimiwa Rais Magufuli, yupo kwa ajili yenu. Achaneni na hawa wauaji wa tembo hawa, hawana msaada. Mtu ana uraia wa nchi mbili, sasa hivi kaisha kimbilia Canada. Nchi ikisambaratika, yeye yuko Canada. Watu huku tunauana sisi wenyewe kwa wenyewe. Wanasema tunataka kuharibu chama. Chama gani unakiharibu? Kwani CCM waliokuwa wanasema kuna wizi, si ni hao wao? Leo mimi nawasema wanasema matatizo. Karibu maswali bwana kama yapo. Nimefikia kwanza kuduguliwa, unajua ni Watanzania wangapi wanakwenda Voda, wanakwenda kwenye makampuni ya simu, wanakwenda kutafuta taarifa za watu. Kwa sababu ngoja mimi nikwambie bwana. Hizo ni klipu ambazo zilikuwa zinatembea. Na mpaka sasa hivi haijulikani ni nani amefanya hiyo kazi. Na mimi sitaki kuwa muamuzi. Lakini mimi ni miongoni mwa watu waliosikiliza hizo clip. Na kwa sababu nilitukanwa sana mimi kwenye hizo clip. Na ndio maana niko hapa kujibu. Lakini narudia tena, umeshajibu kwamba kudugua huwa ni kwa maslahi ya nchi. Nafikiri umejijibu mwenyewe. Na wewe kama mwakilishi wa Angela Merkel kule Ujerumani, kumbuka Angela Merkel aliduguliwa na Wamarekani.
Na akalalamika kwenye kikao cha Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo wale Marekani wanataka kujua Angela Merkel anadili na nani, anafanya nini kuhusu Marekani. Sasa mimi sitaki kusema ni nani kafanya. Mimi nimesikiliza kama nyinyi. Lakini swala la kufuatilia mawasiliano ni kwa ajili ya usalama wetu sisi kama Watanzania. Na mimi ninampongeza, lazima niseme ninapongeza hao waliofanya hiyo kazi. Whether ni wananchi wa kawaida, whether wanatoka kwenu Ujerumani, nawapongeza sana. Kwa sababu haya mambo yasingejulikana, haya yasingejulikana, hawa watu kujulikana kwamba wanafanya mbilinge mbilinge. Maana mimi nilikuwa nasema mmoja akakimbia kimbia, lakini sasa ushahidi upo kwamba walikuwa wanafanya kazi ya kumdhoofisha Mheshimiwa Rais. Ushahidi upo. Sasa mahakama inataka nini tena? Mimi nadhani wale wote waliosikika wale watakuwa sasa hivi wameshakamatwa. Ndio maana Kinana amekimbia. Watakuwa wameshakamatwa, wamehojiwa. Najiuliza hivi waziri wa mambo ya ndani, sio kwamba namsema, najiuliza. Yaani mpaka sasa hivi hawajakamatwa hata kuhojiwa. Yaani maana ya usalama wa nchi nini? Hata kuwaita tu kwamba Januari na Nape hebu njooni bwana. Hata kuwaita. Ndio maana kwambia kulikuwa na utaratibu ambao ni wa ovyo kabisa kwamba ungekuwa wewe ndo ungekuwa wewe ungekuwa ushaitwa. Lakini hawa ni kina nani hawa? Hivi familia ya Mwalimu Nyerere ingekuwa inajitapatapa tu kwamba sisi tumezaliwa na Nyerere au Karume, nchi ingekalika? Sasa mimi nafikiri hawa watu waitwe kwenye vyombo vya ulinzi na usalama wahojiwe. Ninashauri kama mwanaharakati huru, na kwa kweli ninapongeza sana wale watu waliofanya hiyo kazi. Kwa whether unaweza kawa wewe umesaidia au yoyote au nawapongeza sana kwa kazi hiyo. Na hawa wote watakuwa waitwe wahojiwe. Kwa nini mnataka kumdhulumu na kumdhoofisha Mheshimiwa Rais? Nimesema sana haya mambo. Wanasema Musiba anatukana, lakini ushahidi simesikia. Kuna lingine mzee wa Dida?
Nimemaliza.
Sana sana.
Swali lingine?
Niko hapa.
Okay.
Mimi naitwa John, natokea Damke Blog na maswali mawili. Swali la kwanza, hii mara ngapi, karibu mara tatu sasa unailalamikia TAKUKURU kumwacha January Makamba anatembea barabarani wakati amekwapua pesa. Hauoni kwamba unakosoa uteuzi wa Rais Magufuli kwa mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU?
Siwezi kukosoa.
Ngoja nimalize, ngoja niulize.
Mimi ni Mtanzania. Naomba nikujibu tu.
Sijamaliza kuuliza.
Nimeshaelewa concept yako.
Sijamaliza kuuliza. Niache niulize.
Nimeshakuelewa.
Ngoja nimalize kuuliza.
Acha tu nijibu. Mimi ngoja niwaambie. Sikosoi uteuzi. Unajua mimi ni mwananchi wa kawaida kabisa kama wewe. Yaani mimi sina cheo chochote ndani ya CCM, sina cheo chochote serikalini. Mimi ni kabwera. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ninatoa maoni yangu. Ninajaribu kutoa maoni yangu na mtazamo wangu na ushauri wangu kwa serikali kupitia TAKUKURU. Kwamba hivi TAKUKURU mnataka mwakamate kina nani? Hawa vigogo ni wao. Na mbona ushahidi upo?
Maana yake TAKUKURU wameshindwa kazi sasa kumkamata huyu.
Sijasema wameshindwa. Ndio maana nimeshauri. Nimeshauri kwamba hivi hao watu wao kina nani? Lakini kibaya zaidi kuna mpaka masauti anataka kumwangusha rais, hata kuhojiwa hamna. Sasa tukiruhusu utamaduni wa kwamba kila mtu amtukane rais, kila mtu afanye mipango ya kumtukana rais, kila mtu atengeneze ujanja ujanja kumdhoofisha rais, afu tukawaacha watoto tunaowazaa hawatosikiliza mtu. Lazima hatua ichukuliwe immediately. Unapokuta kuna mtu whether ni wa CCM, whether ni yuko serikalini, anajaribu kumtikisa rais, lazima ashughulikiwe haraka sana. Immediately lazima ashughulikiwe. Anayejaribu kumtikisa rais tena kwa maneno, hautakiwi kumuonea aibu hata kidogo. Whether ni January Makamba, whether ni Yusufu Makamba, whether ni Kinana, whether ni Nape, anatakiwa ashughulikiwe immediately. Tunajaribu kutengeneza kizazi ambacho kitakuja kuheshimu nchi, kwamba hii ni nchi ipo na msifikiri nchi iko salama tu kijinga kijinga. Iko salama kwa sababu watu wanafanya kazi, hawalali kwa ajili ya nyinyi muweze kupiga picha na kuongea na watu na vitu kama hivyo, na watu waongee, wazane, wafanye hivi kwa amani kabisa.
Swali la pili, umetaja mauchafu mengi sana ya mzee Kinana na mpaka umefikia kusema kwamba Kinana sio raia wa Tanzania. Lakini Kinana ni mtu ambaye mpaka anaondoka kwenye utendaji wa CCM, Rais Magufuli alikuwa anamlazimisha abaki naye kwa sababu alisema kwamba ni mtu ambaye ni msafi na ni mtu anajisaidia.
Hilo sijui kama rais alikuwa anamlazimisha, sijui.
Wewe unawezaje kusema?
Nisaidie tu, labda wewe unajua, mimi sijui.
Ngoja basi nikuulize Musiba.
Hilo kwamba rais alikuwa anamlazimisha, mimi sijui. Hilo sijibu. Hilo sijibu. Kuna lingine?
Swali lingine?
Najua bwana wa Tanzania nyinyi mna matatizo sana. Mimi nitumike na nani? Kwani mimi jini? Kwa hiyo silaha alikuwa anatumika wakati alivyotaja list of shame pale Mwembe Yanga. Nakumbuka? Na yeye alikuwa anatumika.
Situmwi na usalama, situmwi na jeshi la wananchi, situmwi na rais, situmwi sina kina nani. Mimi situmwi na mtu yoyote. Mimi ni mwanaharakati, activist. Marekani wapo, Rwanda wapo, kila nchi kuna activist. Lakini tulizoea kuwa na wanaharakati wanaotukana serikali zetu Afrika, kwamba kulikuwa na wanaharakati wasioona maendeleo tu katika viongozi wetu wa Afrika. Tulikuwa na wanaharakati wa namna hiyo. Leo mimi nimekuwa mwanaharakati wa kuitetea serikali yetu. Sasa mimi naonekana ninatumika, natafuta cheo. Cheo gani? Mimi hiki chenyewe ni cheo. Maana tu kuwa hivi pia ni cheo hiki. Kuwa na mke tu ni cheo. Lakini kumbukeni mimi nina ofisi na nimeajiri katika Watanzania maybe milioni 2 ambao wametoa mchango kwa nchi yao minimum, kwa sababu nina wafanyakazi wanawake, wana watoto, wana wajukuu, wanalisha familia zao. Sasa mimi nataka cheo gani tena? Hivi kweli mimi nahitaji kuwa DC tena au nahitaji kuwa mkuu wa mkoa? Nahitaji kuwa nani tena? Mimi hiki cheo kinanitosha. Mimi maisha haya nimelizika nayo kabisa. Lakini cheo kikija nitashukuru Mungu. Kisipokuja pia nitashukuru Mungu. Wengine wala. Karibu sana brother. Fanya hivi. Mimi niliwahi kusema hata pale TCRA, kuna mama mmoja hivi niliwahi kumsema pale. Yaani kuna wakati mwingine serikali inachukua hatua, si lazima ikwambie wewe au itangaze. Hatua zingine ni kimya kimya tu mzee. Ndio maana nimekuja na ushahidi. Kuna mpaka mabarua hapa Januari anaandikiwa mabarua kutoka ofisi ile ya bwana mkubwa. Apeleke hela za watu, maana wastaafu baba yako yumo, baba yangu yumo, marehemu wote wale wanataka kulipwa hela zao, wanaandamana, wanamsema mheshimiwa rais vibaya, kumbe hela wanazo hawa. Alafu rais akiwashughulikia wanasema jamani anagusa. Msiombe mimi niwe rais, nitawanyosha. Nasema tu lakini off record.
Mheshimiwa Musiba, kuna swali limekuja ghafla ghafla. Umetuambia kwamba
Lakini mbona unauliza wewe tu mzee wa DW?
naona wengine hawana.
Kama hawana tukapumzike.